Niliambia jana nilienda kule Garissa na huko saa zingine huwanga nafanyanga kazi sana, na huko ndio niko na girlfriend ambayo ni polisi. Na sasa jana niliona maajabu tena, nilienda bila kumwambia. I went bila kumwambia. Sasa my friend wenye nilienda pale mali anaishi kwa nyumba ambayo ziko nyumba tatu tu kwa hiyo building, kwa hiyo compound nyumba ni tatu. Each unit iko na 3 bedroom. Sasa mimi venye nilienda pale nikapiga simu hakushika, kumbe simu ilikuwa kwa bedroom hiyo sijakataa. Sasa my friend, nikiingia tu hivi ndi maanake ile bedroom yangu ni kubwa, ile bedroom ni kubwa, eh? Sasa venye niingia tu ta, naona viatu ingine na kinyana hivi viatu, kwani si viatu nimeijua wewe mwenyewe, yani aliregeza mlango lakini hakulock. Kumbe yeye alikuwa kwa kitchen. Sasa naingia tu hivi napata viatu ambavyo hivi viatu si nimejua. Hmm? What is happening here? Nikiangalia huku tena naona viatu ingine. Nikiangalia huku tena naona ingine. Nikiangalia ile naona ingine. Sasa nikiingia ile kwa bedroom niingia kwa sitting room nikakaa kabisa sasa. Hmm? Maanake ile nyumba unaingia kwanza kwa mlango alafu ndio uende kwa sitting room. Ukiwa kwa mlango hapo huwezi ona kitu kwa sitting room. Sasa venye niingia kule nikapata watu wamekaa. Watu watatu. Sasa yule mwenye viatu nilijua yeye sikumuona. Sasa nikaita yule girlfriend guy kuja hapa, something like that, amenihug. Sasa akanihug. Ah, watu wakasense. Sasa kwani huyu ni nani? Yule msichana akarudi kwa kitchen. Sasa tumeanza kujiulizana. Wewe unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa hilo so and so. Na wewe so and so. Ni wewe so and so. Haukujua mimi ni nani? Sasa tumeanza kuulizana, wewe umekuja kufanya nini? Ah, nimemtembelea. Okay, wewe umemtembelea na wewe? Ah, mimi pia nimepata tu hawa hapa wenye umetupata. Wewe ni wewe. Mimi ndio yule mwingine anasema mimi ndio nilitangulia hapa. Sasa nani alikuja wa pili? Huyu. Na watu tatu ni huyu. Na kwanza alikuwa nani? Na wewe. Na wanne sasa ni nani? Mwenye nyumbani yake huyu mwenye hivi viatu. Hizi viatu nimezijua. Sasa dakika kidogo sasa venye kumbe yule alikuwa anaoga kule bathroom, ameisikia. Muda anasema hizi mwenye hizi viatu. Boss yangu pia amejua. Sasa akatoka, ametoka na boxer na ametoka na kinyasa. Sasa si akasema pale, ah, cousin, kumbe nikuwa cousin yangu. Cousin. Akaniambia kwani wewe kazi, kwani ofisa umekuja kufanya nini hapa? Ananiuliza. Kwani umejua hapa? Ni mimi ni kwani wewe nani alikwambia hapa? Sasa wale pia wanaangaliliana. Ai, kwani huyu tena ni nani? Jua wakujua huyu ako hapa. Yule alilala hapo, yule kazini yangu alilala hapo. Yule mwingine akajua yeye ndiye alikuwa hapo ya kwanza. Kwa kumbe ajui kuna mtu alilala hapo. Maiye. Nikasema nitoe bunduki ya niache. Ah, nikasema wacha tu, wacha, let's just you be police officers almost they are always disciplined. Sasa unajua mimi kitu nilifanya, sijui wewe chukua hii kiatu weke kwa chukua hii kiatu yangu, hata kuwe msichana, vaa hii kiatu yangu nilivaa jana. Sikia tu mambo itakuwaje. Sasa yule msichana akakuja akakaa hapo. Sasa ameanza kusema, ah, huyu ni ndugu yangu. Ndio vile anasema huyu ni ndugu yangu, huyu ni rafiki ya ndugu yangu na huyu pia. Haya, huyu kazini na yeye ni na ah, kwani huyu ndugu yako? Ananiuliza, huyu tulikuwa tunatafuta. Maana yake alikuwa anajui anajifanya ati yeye amekuja kunitembelea na kuna kazi alikuwa anataka nimtafutie ndugu yake. Unaona? Huyo ananiambia hivyo. Sasa kumbe hajui ni huyu ni kazini yangu. Sasa venye ona nimemuita kazi hapa, yeye pia ameniita na jina langu. The girl got confused. Sasa unajua mali kama hiyo hufai kuleta vita. Hapo toka tu pole pole uende. Uende. Chukua gari yako utoke uende. Eh.
Yani make sure umejua mandugu zake wote. Manake sasa yule alikuwa anajaribu kuniconfuse ati hawa ni wa brothers wake. Na mimi siwajuangi, manake sijamuoa, you know? Sijakuwa na, yani sijamuoa, yani tuseme tu in sort like that. So to make it worse, to make it so worse. Hey. Kumbe hapo kwa bathroom kuna kazini yangu alikuwa anaoga. Kazini. Sasa alikuwa na ume wa nne kwa nyumba, nne. Sasa alikosa ya kusema, alikosa ya kunena. Nikamuuliza huyu anafanya nini hapa? Nikamuuliza wewe kazini hapo huko umefanya kufanya nini? Yeye anasema ni si nimekuja kwangu. Nikamuuliza kwako? Kwako vipi? Sasa yule msichana na yule girlfriend yangu anaita Marianne. Marianne, kwani hapa ni kwa nani? Sasa Marianne haongei. Hey. Sasa mimi najua mimi nakuwa tu mpole, manake nikireflect venye Sina Deva na sanitize watu, kitu kingine ananiambia nipigie Sina Deva kuja ni akuje. Nasikia sasa wacha pambana na hii hali yako. Ushawahi ona ushawahi enda mahali wewe umeongea na girlfriend yako, atukutane mahali kama hii, eh? Tukutane mahali kama hii. Sasa tukutane mahali kama hii, hata kama tuseme kwa nyumba ama tuko hotel. You know, si hotel hata kuna watu wengi. Kwa room, kwa private room ingine, tukutane mahali kama hii. The girlfriend yako akakwambia mimi niko hapa, niko kuja tu tupumzike hapa, tukutane hapa, tuongee maneno yetu, vitu kama hizo. Na wewe ukienda pale unatafuta unapata watu kama nne tano hivi. Sasa wewe ukiingia pale wewe ni mgeni, sasa unajiuliza, ai, sasa kila mtu wanaulizana, wewe umekuja kufanya nini? Ah, kwani si ni girlfriend yangu? Na wewe, kwani si ni girlfriend yangu? Hata unapata hadi mna share girlfriend na babako. Eh, wasichana, wasichana, wasichana. Kwa hiyo nyinyi wanga mnataka nini kidegi? Pesa, kama mtu anakupea pesa, mwacha mambo ya sijui mtu lazima kuwe karibu na wewe, alale na wewe ndio feel uko comfortable. Sio hivyo, sex is not everything. You know, money matters. Money matters. So mtu kama anakupea kila kitu, hakuna haja, hakuna haja. Ebe mwambie mimi nakukula tu na with time sioni kama tutakaa na wewe. Kama watu wangekuwa wanaambiana hivyo, hakuna mtu haungekuwa unapata mtu anachezea pesa yake inachezewa nayo, hauwezi pata. So kitu niliambia yeye pia ni, unajua yeye pia ni polisi na mimi ni DCI. Sasa tunaulizana, ananiambia sasa wewe mbona hukuniambia unakuja? Nikamuuliza kwani huko kazini yako umetoa wapi? Kazini yangu umetoa wapi? Mimi sikujua ni kazini yako. Sasa nataka muniambie. Mimi nimetoka hapa. Alinipigia mimi sikumpigia simu. Maana yake ningempigia simu ningejua kitu anafikiria. Mimi ningeenda tu ghafla kule. Nikapata pale wanaume watatu kuongeza na yule kazini yangu wanne. Sasa venye nilienda pale mimi nilikosa maneno ya kusema. Wale pia ananiuliza wewe ni nani? Mimi pia nauliza hao wewe ni nani? Yule kazini yangu ananiambia kwani kumbe wewe kwani hapa huku umejua aje? Mimi pia namuuliza huku umejua aje wewe? Walikuwa wanne. Sasa watu wanaulizana majina. Wewe ni nani unakuja nini? Si nimekuja kwa girlfriend yangu. Mimi pia ni girlfriend yangu. Wewe pia nimekuja kwa girlfriend yangu. Hata wale walikuwa ma brothers wake wanajiuliza. Mimi pia nimekuja kwa girlfriend yangu. Omera bwana, watu walichanganyikiwa. We. Watu walichanganyikiwa. Sasa kama wewe ni mwanaume, hata wewe ni msichana, ujifanye ni mimi ni wewe. Eh? Msichana wewe jifanye wewe ni mimi, wewe ni mimi sasa. Then uvae hiyo viatu. Wewe ungefanya nini? Give me advice. Nyinyi mungefanya nini? Wewe ungefanya nini? Mimi nikatoka hapo nikasema ngoja niende nje hapa. Hivyo ndio nilichukua gari yangu direct. Hapo ndio nilitoka nikarudi hadi nyumbani.
Nimerudi Kilifi, saa hii niko Kilifi na I hope everything itakuwa sawa. Nyinyi mnaonaje, ni block yule msichana ama ni mwachane na yeye? Taka advice.